Na mi ni Kennedy Songa Songa, na mi nasema hivi, Mr. Speaker, mada ni tatu, lakini nataka niende haraka haraka niguse. Nasema hivi, Mr. Speaker, unajua tu mimi ni opposition leader hapa na mimi ni adui ya Ruto namba moja, na bado nitamwambia watu kweli about huyu jamaa, na tutaenda na yeye na hivi hivi mpaka 2027 juu ticket amesakata ya kuenda Sugoi. It means kama uko kwa hiyo gari, ndugu yangu, unaenda hata ukishika hata kuko kwa kurudumu, baba, utaenda huko, hakuna kuangalia nyuma na haina break vile huyu ndugu yangu amesema. Break itakuwa Sugoi, si hata hapa Mai Mahiu. Break ni Sugoi direct. Mr. Speaker, nasema hivi. Nasema hivi, Mr. Speaker, watu wanaongea about Sakaja. Mr. Speaker, for example, kama we ni mwalimu na uko na watoto student kama 15 kwa darasa, unaona ule mtu anachukwanga namba 15, kudiscuss na yeye ni ngumu sana. Uta take time mingi ukimwambia ati Luo come from South Sudan, yeye atasema come from Congo forest. Unaona vile ni ngumu. Sasa mtu kama huyo unamwambia sasa, we kama ni hivyo, so long as we ulipi school fee, we achana yeye pia. Sometime amechukua kilia ya mama yake ama ya baba yake, huyo ndiye Sakaja. Mimi nashangaa kama bado una discuss Sakaja hapa, kwani wewe nasikia mtu anasema ati Sakaja watoto wanapewa shilingi 5 shilingi 5. Kwani hiyo ni achievement? Ati hiyo ni achievement? Ati hiyo ilitusaidia na nini? Ilitusaidia na nini? Ati watoto unatoa shilingi 5 shilingi 5 shilingi 5 wakienda shule. Hiyo ndiyo kitu alipiga kampeni kusema hapa. Juzi juzi alisema atatuletea chapo. Chapo iko. Nani ameshaona? Na yeye ni headmaster yake Mr. Ruto. Umejua akikuja hapa Nairobi, Ruto ni principal, Sakaja ni deputy principal. Na wote ni wakora. Sakaja ameelemea watu hapa kwa county, ndugu yake mkubwa ako pale. Alafu bado unakuja hapa, mtu anakuja anasema 10 bila break. Angalieni vile tumekaa hapa. Watu wanasikia vizuri Mr. President na Mr. Speaker wanaweza kaa hivi. Alafu watu wanasema 10 bila break. Mr. Speaker, Mr. Speaker, si kwa ubaya na siwezi apologize kwa hiyo kitu. Mr. Speaker, anasema hivi.
Toa longi kubwa hapo.
Mr. Speaker, nikiproceed nasema hivi. Mr. Speaker, hii ni time yetu ya kupigania Kenya. Hii ni time yetu ya kupigania Kenya. Kama bado kuna collaborators hapa wanasemanga 10 bila break, ndugu yangu, we pia utacollaborate kama Odera Kang'o, utacollaborate kama Nabongo Mumia, lakini at long last bado utaenda. Mr. Speaker, hatuwezi fanya hati slave trade hapa Kenya. Unaona ile kitu ilikuwa inafanyika kitambo, walikuwa wanashika wa Africans, unapelekwa Liberia, after Liberia unapelekwa huko Europe kufanya kazi kwa cotton. Ulikuwa unafanya kazi in bad condition, unapata kama taxi iko juu, mahali pa kulala kuna, na unalipa pesa kidogo. Hiyo ni kitu wanafanya leo hii. Juzi walisema watu waende huko apply mambo ya kuenda Saudi Arabia. Ukweli ama si ukweli? Na wakishaenda huko wanafanya nini? Wanalia, wengine warudi wakikufa. Wewe unadhani mtoto yako ako huko na anaosha maiti? Kwani nani atakubali hapa sasa apewe kazi ya kuosha maiti? Wewe utasema bora pesa. Sijakataa bora pesa. Ndugu yangu, wewe mwenyewe hata sasa nikufe hapa, uwekwe na mimi watu wawili pale kwa nyumba, hautatoroka. Mimi ni mzuri hapa nikiongea na nyinyi hapa, lakini nimesha kufa sasa hii, sio sasa siongei na sipumui. Tumeweka na wewe kwa nyumba mtu watu wangapi? Utatoroka kama unafanya hiyo kazi. Mimi nasipika nikimalizia. Niliona kuna wengine walikula last supper Homa Bay. Walikula samaki. Ukisoma Biblia, Yesu alikula last supper. After last supper alienda wapi? Alienda Golgotha, wakamuua akarudi mbinguni. Ukweli ama si ukweli? Niliona kuna wengine watatu walikula last supper huko Homa Bay. Na hii last supper walikula Homa Bay. It means wanaenda. Walikula last supper vile Yesu Kristo alikula last supper na alienda. Ndugu yangu, hata hao wanaenda. Hakuna mahali ingine tena watakula last supper. Wameshakula last supper 2025, Na hii ndio ya mwisho na holiday yao ya mwisho ni Sunday. Hakuna holiday tena ingine. Ndugu yangu wa kutoka Nyanza, hii holiday tunyanyue Ruto kabisa. Kamwe huyu jamaa, juu hakuna holiday ingine tena. Holiday tunaleta kwa serikali mpya. Wewe tunajua hiyo kelele yenu. Kelele na kuna matunda. Ni kama mtoto unalipia school fee na anakuja na D kila siku. D ama C. Na kuna present kutoka Monday hadi Saturday anaenda tuition na baada anarudi tu. Yeye pia hata mpaka namba yake inajulikana. Mwalimu akisoma watu mpaka wewe unajua wewe ni fala, lakini huyo hawezi kushinda. Ama watu wako na kitu kama hiyo. Kuna mtu kama amekushinda, unajua tu ameiba mtihani.
Ni nani huyo sasa?
Ni nasema hivi. Nikimalizia nasema hivi. Mandugu zangu, mandugu zanguni hapa Kenya, Yesu anaweza chelewa. Alichelewa kwa Lazarus, lakini at long last alifika. Masaa alifika, Lazarus alitoka kaburini. Kweli ama si kweli? Sikudanganyi hapa wa Kenya, tujikase tu na tuchukue kura. Yesu atachelewa 2025, 2026 atachelewa, 2027 mwezi wa 8 kutoka asubuhi masaa atafika. Ndugu yangu, ule mtu utaweka Ruto ataenda nyumbani. Na usikae na wasiwasi. Nikiona watu wako na afya mzuri kama Mr. Speaker, anaenda ndugu yangu. Usijali. Asante.
Asante sana.